Jina naitwa Blantina Emmanuel Mlelwa, ni afisa elimu taaluma halmashauri ya Sumbawanga DC. Tupo hapa siku ya leo kwa ajili ya mafunzo ya somo la hisabati. Tutakuwa na mafunzo haya kwa siku ya kwanza, tutakuwa na maafisa elimu kata, walimu wakuu na walimu mahiri wa hisabati. Kuanzia kesho mpaka Ijumaa tutakuwa na walimu mahiri wa hisabati tu, ambao tunatarajia katika halmashauri tutakuwa na walimu 63. Kwa leo walimu wakuu tulionao ni 35 na maafisa elimu kata wako 17. Tumechagua baadhi ya kata ambazo zina changamoto zaidi kwenye swala la umahiri wa hisabati. Na tumelichagua somo hili kwa sababu changamoto ya watoto kuto kuelewa somo la hisabati ni mkubwa zaidi. Na haya mafunzo yatakuwepo kwa muda siku 5 na yaratibiwa na Shule Bora. Kwa hiyo yako chini ya TAMISEMI lakini yako chini ya uongozi wa Shule Bora. Hao ndio waliofadhili masuala yote ya malipo kwa washiriki na wawezeshaji. Na tunatarajia tuwe na wawezeshaji, tunao wawezeshaji wawili ambao mmoja ametoka chuo cha ualimu Dakawa Morogoro na wa pili ametokea chuo cha ualimu Sumbawanga TC. Na kuna umuhimu mkubwa kwa somo la hili la hisabati kutokana na changamoto kubwa kwamba watoto wengi somo la hisabati wanalichukia. Sasa tumedhani inawezekana kabisa watoto wanachukia hili somo kutokana na kwamba inawezekana kwamba walimu wanaowezesha mbinu wanazotumia haziwaridhishi watoto. Kwa hiyo tuko mahali hapa kwa ajili ya kuboresha zile mbinu mbalimbali za ufundishaji kama motisha kwa walimu, motisha kwa wanafunzi na njia kadha wa kadha kwa ajili ya kuimarisha hili somo la hisabati. Kwa sasa hivi tumeenda tunachukua kila kata walimu wawili wawili, na kwa kata kubwa tumechukua walimu watatu, lakini kutakuwa na awamu nyingine ya pili, japo sijajua rasmi itakuwa ni lini. Tunategemea mwongozo wa mkurugenzi, ambapo sasa watachukua walimu wale mahiri kwa shule zote waliosalia. Manake katika watu 63 waliotoka kwenye kata wawili wawili, manake kuna shule zimekosa. Manake katika 115 tunatoa na 63. Kwa hiyo zimebaki kama shule 50 na kama 52 hivi, ambapo na wenyewe watafidia muda mwingine. Ndio. Walezi au jamii kwa ujumla, kwamba tushirikiane katika jukumu zima la ujifunzaji. Ndiyo somo ni linamhusu mtoto kama mtoto, lakini akiwepo nyumbani mzazi ana uwezo kabisa wa kufundisha mtoto somo la hisabati. Kwa mfano anavyomtuma dukani, kalete chenji kiasi fulani, manake pale hesabu zinaanza. Au kuna vitu vingine hesabu ndogo ndogo mtoto anaweza kufundishwa kujumlisha, kutoa. Kwa hiyo tukishirikiana wazazi, jamii, somo hili nafikiri linawezekana vizuri kabisa. Asante.
Lengo la mafunzo haya ni kuwaongezea umahiri walimu wa hisabati katika kuchanganua dhana mbalimbali za kihisabati na kuzihusianisha na maisha ya kila siku. Kufundisha kwa ufanisi umahiri wenye changamoto kwa kutumia mbinu za ufundishaji na zana stahiki, kumudu stadi za upimaji endelevu ili kuboresha ufundishaji wa umahiri wenye changamoto katika ufundishaji na kujenga stadi za utekelezaji wa MEWAKA katika ngazi ya shule na kata kwa ufanisi wa kutumia fursa zilizopo. Hilo ni lengo la mafunzo haya. Sasa mafunzo haya yatafanyika kuanzia leo tarehe 3 na yatakamilika tarehe 7. Na siku ya leo ya tarehe 3 ni rasmi kwa ajili ya viongozi, wasimamizi wetu wa elimu katika maeneo ya kata na katika ngazi ya shule. Baada ya mafunzo, walimu walioshiriki mafunzo haya watahitajika kwenda kufanya uwezeshaji Katika jumuiya za kujifunza, maana yake JZK, ili walimu wengine waweze kuongeza umahiri katika ufundishaji wa hisabati. Kwa hiyo maana yake baada ya mafunzo haya tutakapotoka tutakwenda kuwawezesha na wengine pia. Maeneo yatakayowezeshwa katika mafunzo haya ni yafuatayo. Eneo la kwanza ni umuhimu wa MEWAKA katika kuboresha ujifunzaji na ufundishaji wa hisabati. Umuhimu wa MEWAKA katika kuboresha ujifunzaji na ufundishaji wa hisabati. Eneo la pili ni utambuzi wa umahiri wa hisabati wenye changamoto katika ufundishaji na ujifunzaji. Eneo la tatu ni kubaini uhusiano wa kimaudhui kati ya moduli ya MEWAKA na muhtasari wa somo la hisabati darasa la 5 mpaka darasa la 7. Eneo la nne litahusu mbinu bora shirikishi za kufundishia na kujifunzia somo la hisabati. Eneo la tano litakuwa linahusu zana za kufundishia na kujifunzia umahiri wa geometry, vipimo pamoja na algebra. Eneo la sita litahusu upimaji endelevu na utoaji mrejesho katika ufundishaji na ujifunzaji wa somo la hisabati. Eneo la saba litahusu nafasi ya JZK katika utatuzi wa changamoto za ujifunzaji na ufundishaji wa somo la hisabati. Na eneo letu la nane na la mwisho litakuwa ni kuandaa mpango kazi wa utekelezaji wa mafunzo katika JZK na vituo.